Mko sawa? Mmekula? Maana nilianza kuwasemesha kabla sijauliza kama mmekula. Pale ofisini chakula kipo. Ukitoka hapo unapitia hapo unapiga mpungo unaenda nyumbani. Leo hakuna kupika nyumbani. Mnagoma? Mathayo, Injili ya Mathayo sura 26. Ikawa Yesu anapiga mwangu. Sogeza hivi kidogo. Bebeshe. Sogeza kidogo. 26 mstari wa kwanza. Hapo. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa. Wakaifanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isitokea ghasia katika watu. Naye Yesu alikuwepo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma. Mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia, akamimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Maana marhamu hii ingeliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Haleluya. Nguvu ya maamuzi. Haleluya. Mwambie jirani yako, nguvu ya maamuzi. Sisi tuliamua kila mwaka tuwe na kongamano, na ili kongamano sio la dini. Maana watu sasa wanasema tunakusanyika, dini yetu inakusanyika kila mwezi wa 8 au wa 7. Tuliamua tukiwa na maana ya kuwaleta watu wote pamoja ili wafahamiane, watambuane, wajuane kwa ajili ya kazi maalumu iliyoko mbele yetu. Tunapokusanyika kila mwezi wa Julai, kuna mambo ambayo Mungu anasema kwa maandalio ya jambo fulani ambalo litaenda kutokea. Ukiangalia Yesu anazungumzia habari ya huyu mwanamke ambaye alimiminia marhamu ya thamani kubwa, na akasema kila itajwapo tendo hili litanenwa na kila mtu atakubali kwamba kuna jambo lilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya maamuzi haiangalie gharama unayoitumia kufanya jambo lako unalotaka lifanikiwe. Nguvu ya maamuzi haioni hasara. Nguvu ya maamuzi haioni uchungu juu ya kile unachokifanya. Watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwenye maisha yao, uhesabu gharama, alafu zinawatisha. Zinapowatisha wanaacha kufanya jambo ambalo lingeweza kuwapa manufaa kesho. Haleluya. Si mnaanza kunielewa? Mnanielewa kidogo au hamjanielewa? Mtashuka baadaye niwakabili. Nikiwakabili mtanielewa zaidi, si ndio? Tunapokuwa na nguvu ya maamuzi, inategemea akili yetu ambayo imejengewa mtazamo sahihi kiakili katika yale ambayo tunayataka tufanikiwe. Ni lazima ujenge mtazamo sahihi kiakili juu ya mambo ambayo unataka uyafanye. Vitu vyote hivi unavyoviona vinafanyika, Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima. Nyumba inajengwa kwa hekima. Ni akili njema ambayo mtu anaitumia kuweza kugharamia ujenzi wake mpaka unakamilika. Kuna mambo mengi ambayo yanawazuia watu wengi wasifanikiwe au wasifikie mafanikio yao wanayoyataka, ni kwa sababu hawana nguvu ya maamuzi, na inategemea akili zao zinaona nini kesho. Haleluya, haleluya. Nazungumza na wanafunzi wa Yesu hapa, si ndio? Nguvu ya maamuzi sio kuchagua kura. Maana yake ukifika uchaguzi 2025 nitafundisha somo la nguvu ya maamuzi ili uchague vizuri mtu unayemtaka aweze kuongoza serikali, usikosee. Lakini ninazungumzia nguvu ya maamuzi kiroho, ambayo ukiyafanya maamuzi hayo yataleta matokeo makubwa zaidi ya vile ulivyotarajia. Au nianze kuhubiri haleluya, amina, tunaenda mbinguni, pokea uzima, pokea. Ndio mnataka hayo? Mimi hayo sina. Mimi nataka nikufundishe uelewe kwa nini ufanikiwi, kwa nini ufanyi vitu vyako vikakaa kwenye mstari. Mnanielewa? Kwa nguvu ya maamuzi ni uwezo wa akili ulionao, uliojengewa mtazamo sahihi na umejengeka kiakili katika kutafuta mafanikio yako. Mafanikio yanatafutwa, hayaji kwa sababu tunaomba, na inategemea akili zako jinsi zilivyo, zinavyoweza kuamua kuona mambo chanya. Punguza sauti. Kuona mambo chanya. Akili yako ikiona kila kitu ni kigumu, akili yako ikiona jambo fulani haliwezekani, ina maana hata kama ungelala unakesha halitafanikiwa, kwa sababu akili zako hazina uwezo wa kuona mambo, kwa sababu hujajengwa kiakili katika kufanya maamuzi ili ufanikiwe. Mafanikio yoyote unayoyaona ni mtu ambaye anakaa chini kufikiri. Anafikiria kwa sababu ana hisia, na hisia hizo zinampa namna ya kufikiri na kuamua. Kama una vitu vya namna hiyo, hata kama una imani ya kuhamisha milima, haiwezekani ikatokea. Hata kama wewe ni mtu wa kiroho sana, maanake tuna watu wa kiroho sana makanisani, wao kila kitu ni dhambi, kila kitu ni, kwa hiyo wanaonaga vitu hasi, wanaonaga vitu kinyume, baada ya kuona vitu katika hali ya uhalisia ambao utaleta matokeo kwenye maisha yao. Kila mtu hapa anazo akili, si ndio? Kila mtu anazo. Mtu asiyekuwa na akili anyoshe mkono aseme mimi kwa kweli sina akili. Tutamwekea akili sasa hivi. Na yani kama unabisha, mimi naweza nikakuwekea akili sasa hivi. Sasa unajiuliza zitaingizwaje? Mimi nitakwambia maneno, ukiyakubali tu hayo maneno tayari akili zako zitaanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu ya maamuzi inakuwezesha kuamua kufanya jambo fulani hata kama lina gharama. Sawa sawa. Hata kama lina nini, unalifanya lakini litaleta matokeo kwa ajili ya kesho. Watu wengi ndio maana wameshindwa kuwaachia watoto wao mali au urithi kwa sababu hawakutumia akili nzuri kuwekeza ili wawarithishe watoto wao mali. Sisi wote humu tumekulia kwenye kubangaiza bangaiza, si ni kweli? Wazazi wetu hawajatuandaa na wala hawajatuandalia maisha. Tumekuwa hivyo hivyo, tumejilea hivyo hivyo, maisha yametushinda. Ndio maana unakuta mtu anaolewa, anaachika, anafanya hivi, anafanya hivi, kwa sababu hakuna maandalizi na msingi wa maisha. Lakini kama umeandaa maisha na msingi wa maisha umekaa vizuri, na watoto wako ukakaa nao, ukazungumza nao, ukawafundisha vizuri, hawatakuja kutapanya kile ulichokitafuta, kwa sababu uliwajengea msingi wa kuthamini vile vitu ambavyo ulikuwa unavitafuta, na wao waliona jasho lako, waliona nguvu yako uliyokuwa unaiweka, na wakaona gharama ulioitumia, watathamini vile unavyovitoa. Haleluya! Kwa hiyo wana wa Mungu, mimi nawafundisha kama watu wazima, siwafundishi kama wanafunzi wa Yesu tu, nawafundisha kama watu waliokuwa, ambao wanaelewa maisha ni nini. Na hapa nakufundisha maisha, ujue namna ya kuamua na kufanya vitu ambavyo vitaleta matokeo. Unapoamua kulima, mwaka huu tutalima. Wangapi watalima? Unapanga kwamba mwaka huu nitalima mahindi eka ngapi? 2, 1. Mwingine atalima 5, mwingine atalima 10 kulingana na uwezo alionao. Mwingine atasema nitalima karanga kwa sababu hazishuki bei. Ehe. Alafu mwingine anasema mimi nitalima mpunga eka ngapi? 10, 5, 1. Kwa hivyo unapopanga unaanza kuona faida utakayoipata kesho kwa sababu ulifikiri kile utakachofanya. Watu wengi hawafikiri vitu watakavyovifanya. Unapoamka asubuhi mfano, ni lazima uwe una vitu ambavyo umevipanga, umeviandaa usiku kucha. Ule usiku sio wa kulala, ni usiku wa kutengeneza mambo ambayo utafanya kesho. Ayayayaya. Wengine wakidondoka tu kitandani ni kunyampa tu bu bu mpaka asubuhi. Anaanza kuota, anapaa, anaanza kuota, anadondoshwa kwenye kisima. Haleluya. Panga mambo yako wakati wa usiku. Usiku ndio mzuri, akili yako inakuwa imefanyaje? Imetulia, kwa sababu hakuna mambo mengi ya misukosuko, hakuna makelele. Hata kama una mwenzi wako anakusumbua, mwambie nina nafasi ya kutafakari mambo. Ndio maana ya kukaa peke yako ukatulia, ukasikiliza. Unasikiliza ni jambo gani ambalo utakwenda kulifanya. Wengi hapa hamna mipango na wala hakuna mambo mliopanga. Ukiamka unajua chai, chai na viazi, chai na miogo, chai na chapati, basi. Mwingine anawahi, anaamka asubuhi anasema sasa nitakula nini? Anawaza kula. Ni kweli chakula ni muhimu, lakini je, mipango yako umeipanga? Umefikiri? Umetafakari jinsi ya kuondoka kwenye tatizo lilonalo? Maana matatizo mengine yanaweza kuondoka kama tutaweza kukaa chini kufikiri ni jinsi gani nitoke kwenye hili tatizo. Kama wewe kila siku ni kudondokaga na mapepo, unasema leo mwisho. Hiyo ni nguvu ya maamuzi. Kwamba mimi sitaendelea kudondoka na nini? Sitaendelea kulala njaa, Sitaendelea kuombaomba. Sitaendelea kwenda kwa jirani kuomba ugali, unga, sitaweza. Ni maamuzi hayo unayochukua. Na leo kanisa linahitaji liwe na watu wanaoamua. Ukiamua kumiliki pesa utamiliki pesa. Ukiamua kumiliki majumba utamiliki majumba. Ukiamua kununua gari leo utainunua tu. Ni nguvu ya nini? Ya maamuzi. Tulipoamua kujenga hili jengo, hakuna mtu aliyekuwa anajua tunawaza nini. Hayupo. Na wengine mlikuwa mnaniona kama nawasukuma, nawapelekesha. Mimi nikanyamaza kimya. Sikutaka kuwatwisha mizigo kwa sababu hayamo ndani yenu. Lakini mimi niliyekuwa nimebeba hiki ninachokiona au mnachokiona leo, ndio mnaona matokeo, kwa sababu kuna mtu aliyekuwa anaamua. Sikuangalia hasara, sikuangalia gharama. Kwa hivyo hata wewe ukitaka kufanikiwa kwenye maisha usiangalie gharama, usiangalie hasara. Fanya, lakini kitampa Mungu utukufu. Kila jambo unalolifanya lazima lilete utukufu kwa nani? Kwa Mungu. Usifanye vitu ambavyo vitaisha alafu hakuna kitu ambacho unakumbuka kwamba jana nilifanya nini, nilitumia gharama gani. Mimi zamani nilikuwa na tabia ya kuandika, hata nikinywa soda naandika. Nikasema nitakuja kuwa chizi kabisa. Yaani nilikuwa na kitabu naandika soda, nimemnunulia nani nyama, nimenunua nini. Nikasema sasa hapa nitakuja kuwa chizi kwa kweli. Haleluya. Ili mradi nimeshapanga kwamba jambo langu nataka nilifanye. Biblia inasema utakusudia neno kwenye kitabu cha Ayubu sura 22 mstari wa 26. Utakusudia neno nalo litatendeka. Yaani lolote unalolikusudia, maana yake ni nguvu ya maamuzi. Kukusudia ni kuamua. Kupanga ni kuchagua. Kile unachokipa uchaguzi wa kwanza ndicho kitakachokuja kufanyika au ndicho kitakachotokea. Watu wengi hawapangi, watu wengi hawawazi, hawafikiri. Kwa hiyo akiamka yeye ni yeye kama yeye. Upangi nguo za mume wako, upangi soksi, upangi vitambaa, upangi kaoshi kama anazo. Baba wengi hawana hata kaoshi, anavaa shati bila kaoshi. Tuonyeshe hapa kama mna kaoshi hapa. Ni mipango. Nini? Kaoshi ni shilingi ngapi? Sana sana sio 5,000, sio elfu ngapi. Lakini hawavai kaoshi, anavaa shati tu. Mimi ninazo. Yaani ninaweza nikavaa kuanzia asubuhi, mchana nabadilisha mpaka jioni. Na zinafuliwa kesho yake. Unasema sasa kumbe unatumia hela vibaya. Katika somo hili la mambo muhimu unayotakiwa kuyafanya ili uweze kuamua vizuri ni akili, afya yako, hisia yako na jinsi unavyofikiri, na tatu, imani. Imani inakuwa ya mwisho kabla ya vitu vingine. Watu wengi wanasema imani. Imani haitangulii akili, uwezo au nguvu ya kutawala vitu. Imani haiwezi kujenga nyumba kama akili hazipo. Imani haiwezi kupaka rangi au haiwezi kununua hiki. Haleluya. Akili si ndio inakuambia na kwenda kuchagua. Unaonyeshwa hii hapa gharama hii, hii hapa gharama hii, hii hapa gharama hii. Ukitaka ya bei ndogo itadumu mwaka mmoja. Ukitaka ya gharama kubwa itadumu miaka 5. Wewe unachagua ipi? Ya gharama ndogo ambayo itadumu mwaka mmoja kwa sababu una pesa, au unanunua kitu kulingana na maamuzi yako kwamba hiki kitanifaa kwa muda fulani, na baada ya miaka 5 nitakuwa nimeshapata pesa za kuendesha vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia swala la uchumi, haimaanishi kwamba uwe na pesa. Watu wengi wanawaza, yani akiwa na pesa. Mimi hapa leo sina hata senti 5. Sina. Lakini simu yangu imeshaingiziwa 200,000. Kama unabisha nikuonyeshe sasa hivi imeshaingia 200,000. Wewe ambaye huna mipango haiwezi kuingia pesa kwa sababu huna mtego wa no. Hey! Kwa sababu wewe unakaa tu, huna kitu unachokitengeneza ili pesa zikuje.
Nguvu ya maamuzi inakutengenezea njia mbalimbali ambazo zitakuingizia pesa. Si mnanielewa wana wa Mungu? Usikae ukabweteka tu ukasema mimi nitakwenda kanisani kuombewa. Utaombewa ndio mpaka kipara kitaota, lakini huna pesa, huna namna ya kuzipata hizo pesa. Uamui kutafuta, uamui kufanya kazi, uamui kupanga mipango yako, uamui kukaa na watu ambao wana mipango wakakusaidia kwenye mipango yao kuongezea akili. Na nyie mshukuru Mungu, Mungu amenileta hapa na wafundisha vitu vingi kuhusu maisha. Ni kweli sio kweli? Kuna mtu hapa anaweza akaja akanilaumu akasema kwa kweli baba alikuwa anatuchelewesha. Mimi nisivyopenda kucheleweshwa na sipendi kuwachelewesha watu. Tulicheleweshwa, sipendi kuwachelewesha ninyi. Nataka kama ni kukimbia tukimbie, tufike. Dunia ya sasa sio hiyo ambayo tunaishi. Yaani wewe unawaza leo utakula nini? Dunia ya sasa haiwazi chakula, haiwazi mavazi, haiwazi siju. Wanawaza vitu vikubwa, walishatoka huko. Swala la chakula lenyewe lilishatengenezewa mfumo. Chakula kipo kwenye nyumba ya mtajiri mmoja, hata maskini wa Ulaya ana chakula pia. Wana store. Ukijenga nyumba usiache kuweka store. Weka na mashelfu ya kuweka magunia ya mchele, mafuta, weka, jenga store. Haleluya. Wenzetu wana mipango. Na ndio maana wana mipango ya miaka 100. Sisi hatuna mipango hata ya wiki, hatuna. Ndio maana nakwambia ukifika usiku usiutumie vibaya huo usiku. Jana nilikuwa nasuluhisha ndoa ya mtu mmoja mjinga na mke wake mjinga. Na hata kama ukiwepo ujue kwamba yeye ni mjinga. Mwanaume anakesha kwenye season. Hivi mimi hapa naweza kwenda kuangalia yale mambo ya kike kike. Na lipo pale mpaka usiku. Utawaza saa ngapi? Utapanga mipango yako saa ngapi? Uko unacheza na Wafilipino tu. Haleluya. Mwanamke naye kaja amesuka yanaitwa majongo. Kama msukule. Nyie wa mama nyie, ngoja mimi niwaambie. Unapopoteza muda wako kwa ajili ya vitu ambavyo havina faida. Jana nimefundisha hapa kama mnakumbuka. Mimi nakumbuka niliyokuwa nasema hapa. Ukipoteza muda wako mdogo kwa ajili ya mambo yasiyokuwa na faida, yatakugharimu. Mwanaume anatizama season kwa sababu huna jipya. Akikuangalia sura, sio huyu niliyekuwa nimeoa, huyu mwenye majongo kichwani. Mimi nilioa mwanamke alikuwa ana majongo, sasa ana majongo. Mimi nikiwaambia mtasema baba siku hizi anatuharibia biashara. Ngoja niharibu biashara, usiharibu maisha ya watu. Umenielewa? Haya, unaenda kukaa saluni unasuka majongo siku tatu. Unakinga tatu. Alafu unagombana mume wako akupe pesa. Oh, mume wangu nimemwomba hela ya kusuka hajanipa. Yeye anashinda kula amening'inia kwenye nguzo. Kazi ya ujenzi sio mchezo. Waulize wajenzi, mimi nimejenga majengo mengi ya magorofa. Ukisimama kule juu unaanza kusikia mpaka kizunguzungu. Alafu unarudi nyumbani mwanamke anaanza kukugombeza. Wewe baba, hujanipa hela ya kusuka. Unajua hela nilikoitoa? Kifo kile. Angalia waliopanda kule juu kupiga mabati. Ukipanda pale juu utashuka kama karatasi. Lakini watu wanavumilia, wanapanda. Kwa sababu wameamua kutafuta pesa kwa gharama yote mpaka wazipate. Na waogopi vumbi, waogopi upepo. Wewe uko nyumbani unasubiri baba afike. Mwanaume gani wewe? Unipi hela, unijali siku hizi, unipendi, nikupende umekuwa pesa wewe. Haleluya. Sikiliza. Mipango inakufanya Kufanya jambo ambalo litampa Mungu utukufu, na jambo ambalo litakuheshimisha, sio jambo ambalo litakushusha, jambo ambalo litakuja kukudhalilisha au jambo litakalokupunguzia heshima. Fanya vitu vya maana. Waza, fikiri, panga, fanya maamuzi. Unaamua nini? Watu wengi hapa walokole wanawazaga kwenda mbinguni. Nimesikia wimbo leo asubuhi wa William Ilima, anasema duniani ni mapito baba, mapito. Yaani natamani nikakae mbele za kiti cha baba. Nikamwangalia, nikasema wewe, hivi nyie mnamfananisha Mungu na nani, na Mwemezi mnayemuonaga kila siku hapa anawatania tania Mungu? Eti wewe umechoka kuishi duniani, unataka ukakae mbele za kiti cha baba na unafanya mazoezi ya kuimba. Haya mazoezi mnayoimba hapa ndio muimbie Mungu. Haleluya. Ngoja mimi niwaambie, ni lazima tutumie vizuri akili. Kila tunachokifanya kiwe cha kiroho, kiwe cha kiimani, lakini akili itangulie. Maanake watu wengi watacheleweshwa kwa sababu ya kufikiri vile wanavyovifanya ni sawa sawa na ni Mungu amewatuma kuvifanya. Jana niliwaambia hivi, unikumbuke mimi mwanao, nimeacha dhambi. Uliacha dhambi, uliachishwa. Na kuuliza, kuna mtu anaachaga ziwa kunyonya? Anawauliza nyewe wa mama mnaonyonyeshaga. Unaachishwa na pilipili inawekwa, ukilamba tu pilipili una jamani. Kwa hivyo sisi hatuachi, tunaachishwa. Tunawezeshwa kuacha vile ambavyo tulikuwa tunavitaka kuvifanya. Sio, mnanielewa? Kwa hivyo ili usichelewe, ni lazima ufanye jambo ambalo litampa Mungu nini? Utukufu. Narudia tena, kanisa linahitajika kuwa na watu ambao wanatumia akili vizuri kwa ajili ya maisha yao ya kesho, na wakiangalia nyuma, watoto walioko nyuma yao watawaachia nini? Sio, mnanielewa? Sio kukimbia kwenda mbinguni, huo ni uasi. Tuna waasi wengi na makanisa mengi yanahubiri uasi, wanataka wamfuate Mungu kama wakina nani yule aliyejenga mnara wa Babeli? Alikuwa anaitwa nani yule? Hamumjuagi? Wanasema alikuwa Mwafrika. Nimrodi. Wakina Nimrodi wako wengi. Usiwe miongoni mwa wakina Nimrodi. Maamuzi walioyachukua wanasema hivi, tujenge mnara mpaka tukamuone huyo baba aliyeua ndugu zetu kipindi cha gharika. Tunajenga sasa, wakaanza. Hayo ni maamuzi ya kijinga, ya kipumbavu. Kwa akili yao wanafikiri ule mnara utafika mbinguni. Hivi mbingu iko wapi? Nauliza, mbingu iko kule juu. Saizi dunia iko wapi? Saizi dunia iko wapi? Yaani ni kama hivi tunaenda hivi. Saizi tuko huku. Mbona hatudondoki? Majumba mbona yadondoki? Ulishawahi kujiuliza? Mjiulize sasa. Ningekuwa na mpira hapa ningewaonyesha dunia ilipo. Dunia iko wapi? Sasa hivi tuko Uchina, ambako walikuwa, sasa si tuko Uchina, wako mbona wadondoki? Dunia inazunguka hivi. Inafanyaje? Katika mzunguko ndio tunapata majira, ndio tunapata nyakati, alafu bado wanadamu hawafi, alafu maji hayamwagiki ya bahari, wala dunia haidondoki. Maanake Mungu alipoiumba aliweka na muhimili unaoishikilia katika mfumo wake wa uumbaji. Mwanadamu yeye anafikiri Mungu anakaa wapi? Juu. Sisi ni mawazo yetu yanayotuonyesha kwamba Mungu yuko juu. Kuna mahali aliko ambako mwanadamu hawezi kufika kwa mwili wala hawezi kuona.
Wazungu wamefanya utafiti mpaka kwenye sayari mbalimbali wakimtafuta Mungu. Mimi Mchina aliyenipa kibali cha mnara pale, nilikaa naye akaniambia hivi, nyie mnakaa mnazungumza Mungu yupo yupo, sisi tumeenda mpaka mwezini, tumeenda huku angani, tumepiga picha, hatuoni hata Mungu anakokaa. Na ukija kuangalia ni kweli haonekani, kwamba kulingana na akili zao wao walifikiri Mungu anakaa kwenye haya masayari. Mbona jua hawajaenda kwenye jua? Wajaribu sasa wapeleke chombo kwenye jua waone. Sasa jua sio Mungu anakokaa, ni sayari tu, ni jua, ni kioo cha kumulikia wanadamu. Lakini kwenye ukingo wa lile jua, si ajabu ndiko Mungu alikojifi. Jaribu sasa uende juani, au nenda sasa hivi ukaangalie jua kwa macho hivi, uliangalie hivi kama macho yako hayajapofuka. Haleluya. Kwa hivyo nguvu ya maamuzi inakupa akili ya kufanya vitu au kuamua vitu, na vile vitu unavyovifanya vinaleta faida kwako, heshima, na pia vitawasaidia na watu wengine. Tusiishi ishi tu kama viumbe. Sisi sio ngedere. Kuna mama mmoja ukiangalia kwenye mtandao anafuga nyani. Amewafundisha wanavaa nguo mpaka wanavaa na nini zile wanavaa watoto? Pampers. Amewafundisha akitaka kukojoa anamuonyesha hivi. Sasa fikiria mpaka nyani amefundishwa kuvaa pampers, kuvaa kaptura. Sisi hapa hatujafundishwa hata kuvaa pampers. Sisi wengine tulivaa nepi na madasodaso. Watoto wetu wanavaa pampers. Mnajua mlikotoka nyie? Madaso. Madaso na au mama analifua hilo hilo linanuka mkojo, unakuja unavalishwa tena wewe hilo hilo. Wenzio sasa hivi mtoto akivaa linatolewa linatupwa. Ni kweli sio kweli? Sasa hao wakikua unafikiri watafana na nyie mliofungwa madaso? Akili zenu za madaso. Tuna akili za nini? Kwa sababu ndio ni misingi iliyotulea. Lakini tukitaka leo kuwa na mafanikio makubwa, ni lazima tutoke huko kwenye madaso kuwaza vitu ambavyo havina faida. Humu kanisani nimejaribu kuwafundisha sana hapa. Yaani usikubali mtu yeyote akutapeli akwambie Mungu kanionyesha. Unamwambia kakuonyesha kuhusu nini? Mungu amenionyesha nije kwako nikuombee. Nitakutemea mate. Mwambie hivi, toka hapa mara moja. Mungu hawezi kumuonyesha mtu wa mbali, hajakuonyesha. Na kwa sababu ninyi hamna uwezo wa akili wa kufikiri mapema, unakaa chini, piga magoti, unapiga na magoti, anakuwekea mikono, anakujaza maroho yake. Hapa wengine wametoka kwa ajili ya mambo ya uongo tu. Akili baba, akili mama, akili. Tumia akili katika kila jambo unalolifanya. Hata kama mtu amekwambia Yesu leo kanitokea, unamwambia ehe, kakutokeaje? Unaanza kutetemeka, kweli Yesu kakutokea wapi? Yesu anatokea mtu wapi? Nauliza, Yesu anamtokea mtu wapi? Kwa maneno eti kisa yeye kaona yeye ni muonaji. Waonaji walikuwa Elia, sio sisi. Sisi leo tunaishi kwa neema tu, vitu vyote tunafanyiwa tu. Leo nimeanza kuwaambia hivi, tumeachishwa kunyonya, tumeachishwa kutenda dhambi. Hakuna mtu anaweza akajisifu, oh, mimi nimeacha. Hujaacha, umeachishwa. Wewe una uwezo gani wa kuacha wewe? Mbona watu wanashinda kwenye mavirabu kule wanakunywa pombe? Bado hawajaachishwa. Wakiachishwa wataacha tu. Haleluya. Ukikua hata mambo ya ujinga ulionayo utaacha tu. Haleluya. Sasa nguvu ya maamuzi ni kutumia akili yako vizuri. Unaijengea akili yako mtazamo kiakili, mtazamo sahihi kiakili juu ya masuala ya imani, juu ya masuala ya maisha. Unajua masuala ya maisha yanaendana na akili zako zilivyo. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe utakavyoona ulivyo na ndivyo utakavyoyafanya yale yaliyo moyoni mwako. Ukiamua kufanya jambo lolote leo, Unaweza ukalifanya hata kama lilikuwa ni kubwa kwa watu wengine au gumu kwako, lakini ukaamua kulifanya, litafanikiwa. Mnanielewa wana wa Mungu? Mnanielewa? Kwa hiyo akili ni muhimu sana. Watu wengine wanaweza kusema sasa hivi huyu baba anafundisha mambo ya akili akili tu. Imani yako haiwezi kufanya kazi bila akili. Haya, uendeshe gari bila kwenda chuo cha driving school. Sema, unaweza ukaendesha gari eti na imani, kaingie uone itakavyokubatua. Au kavuke barabara umefumba macho lori yanayokwenda Rwanda uone litakavyokusaga saga. Si una imani? Kapite pale usema kwa imani napita. Wewe akili ni muhimu. Kwanza akili itakwambia usivuke, si ndio? Usiva kuna magari si unayaona, si unasikia mungurumo? Ukisikia mungurumo maana yake haijakugonga, lakini usiposikia mungurumo imekugonga. Ehe. Haleluya. Ukisikia mlio wa risasi ujue wewe hujapigwa, lakini risasi ikikupiga uisikii, umeshalala chali. Kwa wana wa Mungu, swala linalohusiana na akili ndio nguvu ya maamuzi. Maamuzi yako yanategemea akili yako. Vitu unavyovifanya vinategemea akili yako. Kama wewe unaona kulamba ubuyu na kula udongo, mimi nimeshangaa sana Kahama ndiko kuliko na kiwanda cha madongo yale. Kiko hapo jirani yangu pale. Madongo yanatoka Kigoma, masemitrera yanamwagwa hapo. Wamama wa Kahama wanafinyanga kama mavi. Wanasema eti wanakamuliana mona ndimu. Hivi ndimu za kutosha kukamulia yale madongo kweli zipo? Au ndivyo mnavyotapeliwa? Na kuna watu hapo wanakulaga madongo humu humu. Nipe pembe hapa, nipe pembe, nasikia kiu. Kula pembe, umekuwa wewe mnyoo. Nguvu ya maamuzi. Akili yako inakutuma kula mkaa. Akili yako inakutuma kula mchele. Kuna wengine wanakujaga nao mchele humu kwenye begi kanisani humu uta. Akili wewe unakula udongo wa nani wameukanyaga na funza kabisa, naona unakula. Ni upungufu wa nini? Wa akili. Akili ni muhimu sana wana wa Mungu. Tusipozitumia akili tutabaki hivyo hivyo maskini. Na umaskini ni roho. Ni nini? Ni roho. Kwa sababu inakuandama mpaka na vizazi vyako. Kama ufikiri vizuri, ni sio rahisi ukatoka kwenye tatizo lako. Lazima ujue vitu vya msingi, vitu vya muhimu ambavyo unatakiwa uvifanye. Usiku usilale. Lala kidogo, amka, panga. Mengine likisha dondoka linadondoka kama embe dodo. Hata ukimnyanyua kwenye kitanda ukamweka chini, akiamka anasema wachawi walinibeba. Akili tu. Akili zimevia, zimekufa. Akili kama inafanya kazi na mambo ya rohoni pia yanaweza ukayaona. Sikiliza, akili inategemea huko ndani kukoje, na huku ndani kunategemea akili yako ikoje. Yaani vitu vyovyote vyote unavyotaka kuvifanya vilivyoko kwenye ulimwengu wa mwili lazima vitoke rohoni vije kwenye, na akili nayo ivisome vilivyoko rohoni, ivithibitishe kwamba hivi ni kweli vitatokea. Ndio imani sasa inafanya kazi ya kukusukuma, yaani ule msukumo unaosema inawezekana kufanya jambo hili ukalifanya. Unanielewa wana wa Mungu? Lakini ukiwa na tatizo, kwa mfano binti kama huyu hapa, mlimuona alivyokuja, si mnakumbuka? Sasa hivi ndivyo alivyo. Sasa hivi amekuwa mzuri na atapata na mchumba hapa. Umeona sasa? Umeona sasa kaegemea na baba hapa. Akili zimerudi. Anajua hapa nilipolala nina mwanaume kabisa. Haleluya. Akili zinatambulisha. Akili zinaonyesha kwamba hiki ninacho, ninachokitaka hiki.
Nachotaka kufanya kitakuwa hivi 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 hivi. Sasa imani itasukuma vile vilivyoko nje vitakuja. Haleluya. Kwa hivyo tunapozungumzia nguvu ya maamuzi, akili yako ikoje? Kuna watu wengine wanataka kuamuliwa, kila jambo anataka aamuliwe, aulize, atembee kwa majirani, jamani jirani, mimi nataka kujenga nyumba, iweje? Iweje? Nyumba ni mawazo yako, nyumba ni maono yako. Hata mwanamke ninayetaka kuoa ni mawazo yangu, nataka mwanamke wa namna gani? Sio lazima nikamuulize baba. Mimi kama baba unaniletea mwanamke kwamba baba, mimi mwanamke ni huyu, nimemtaka, nataka kumwoa. Atakuuliza, unaona, unamwambia sawa, lakini moyoni unaweza ukamwambia subiri kidogo kwanza mwanangu, usichukue hatua, subiri kwanza, ngoja tuombe ili Mungu aweze kutuonyesha vizuri. Ukimwambia subiri kidogo, kumbe na yeye nguvu ya maamuzi itafanya kazi. Sema, kwa nini baba aliniambia nisubiri? Ina maana huyu mwanamke sio. Baadaye anakuambia baba, yule kweli hakuwa sahihi. Kwanza wakati napita pita nilimuona anatoka mahali kilabu na mwanaume. Kumbe hakuwa sahihi. Basi anakuletea mwingine, unamwangalia, ujambo mwanangu. Sijambo. Shikamoo baba. Wewe baba yako nani? Fulani. Umetoka wapi? Kabila fulani. Sawa. Haya mwanangu, wewe umeamua vizuri. Sawa, ngoja tuombe Mungu. Tayari. Haleluya. Nguvu ya maamuzi inategemea akili yako. Akili yako ndio inakuonyesha hii ni choo. Sasa ndio maana nilikuwa nasema hivi, mnawezaje kuingia chooni bila mlango? Nauliza ninyi, kwani nawauliza nani? Unaingiaje chooni kabisa unakaa parara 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 bila mlango? Unaingiaje kwanza? Hata kichakani unafanya hivi, unakula, unapiga chabo. Unaangalia hivi, unaangalia, yaani hapa hawanioni. Unaachia mzigo. Wewe unaingia mle, unaacha na watu wanakuona kabisa. Unasema sawa, hawanioni, unafumba macho. Jamani. Akili zina tatizo. Watu wa humu mna tatizo. Hata kama nitawafundisha sijui kama mtakubali kubadilika. Haiwezekani kuishi maisha namna ile. Haya, una choo, umejenga choo, umeweka ile kitambaa. Au unaweka kanga. Niliwafundisha siku moja hapa. Kama mnakumbuka tulikuwa kule. Nikasema mimi nitakuja kukagua nyumba za watu hawana vyoo. Choo. Alafu unaweka taulo. Nini? Tatizo ni akili. Chukua hata bati, lifunge, liweke fremu kama umeshindwa kuna nini, liegeshe. Mtu akiona limeegeshwa anajua kuna mtu. Hata ukiweka taulo au kanga anajua kwa kweli hapa kuna mtu anafanya shughuli. Ni lazima tutoke maisha haya ya ujima. Haya ni maisha ya ujima tunayoishi. Na hata nyumbani kwako hakikisha choo chako kiwe vizuri. Tukimaliza kongamano ni kuweka tiles, hata kama hapa hapajaisha. Vyoo vyote vile viwekwe tiles na bomba la maji au tenki la maji tuweke, tutakuwa tunajaza maji. Vyoo vya kistaarabu. Nyumba ni choo. Nyumba ni nini? Nyumba sio vyumba vya rangi. Mimi hapa nilijifikiria, nimetengeneza mbele pale, naweka na kabustani pale, na huku madhabahuni panapendeza, huku tunaweka tiles, mtu aende chooni. Sasa ataondoka anasema bure kabisa. Maana ya bure kabisa, hana akili kabisa. Wenzetu TV ziko mpaka chooni. Utafika lini huko? Wewe ni parara, unapima to. Yaani kitu cha kwanza, tengeneza mazingira yako unayoishi, kitanda unacholalia.
Amen. Chumba kiwe kinasafishwa kila siku, vumbi. Usilalie kitanda mwezi mzima hujakisogeza ukatoa vumbi. Ndio maana mnaota mnapaapaa juu angani, kumbe mabuibui anafanya hivi, naona je. Buibui anapo, unajua wanakaaga kule chini kitanda, wanafanyaga hivi. Wanapokuwa wanacheza kwenye ulimwengu wa roho na kuchezesha nafsi yako. Fungua wewe chini ya kitanda uwaone, utaona. Sasa unajiuliza wanaloga. Wachawi hawajagi, wanapitia kwenye viumbe wadogo walioko ndani. Yaani mchawi anaweza akamtumia kiumbe kidogo kilichoko ndani mle. Ukasema alipita kwenye kona, hamna. Wanatumiaga viumbe, mijusi, buibui, popo, vitu vinavyokaa ndani, mende. Unashangaa unageuzwa tu. Mnanielewa na Mungu? Hakuna mchawi anapita kwenye kona, hayupo. Ni historia tu, ni maneno tu ya kudanganya, kwa sababu nyie akili zenu zote za kudanganywa tu. Wanatumiaga viumbe tu. Sasa kama wewe una akili ya kuhakikisha nyumba yako unaisafisha. Siku moja tulikaribishaga mama mmoja wa Kimarekani. Ni Mwafrika lakini amekuwa kama mzungu. Nywele, kucha. Sasa tukamtafutia guest kule Bahari Beach kule. Usiku akamuona mende wakati anaingia chooni. Baba, simu zilipigwa mpaka na polisi walifika. Anashangaa hoteli ya kitalii kuna mende chooni. Alikimbia, kesho yake tulimhamisha hoteli. Pesa si za kwake, mnamtafutia hoteli ina mende. Mwenzenu kuona mende akaona ni shetani ameingia ndani. Hakulala. Simu zikapigwa. Nikamwambia mwenzangu, wewe si unapendaga vitu vya bei rahisi, shauri yako. Umeona? Kwani alikaa tena Tanzania? Alisema kwenye semina ile, alizungumzia hiyo jinsi alivyoingia chooni akakutana na mende. Ndio mahubiri yake. Wenzetu walishatoka kwenye wadudu hao. Ulimwengu wa nyoka walishatoka. Sisi bado tunaishi ulimwengu wa vumbi, ulimwengu wa nyoka. Na tunaona kawaida tu. Mzee anadondoka na mtoo na mnyonya. Eti kadondoka kwenye chai ya maziwa. Wenzetu akidondoka tu nzi anamwaga. We umwage chai ya maziwa. Ni kweli sio kweli? Nawaambia vitu vya kweli. Akili zetu sisi wa Afrika zimepinda. Na wazungu walitulemaza sisi. Walitulemaza. Wanatuambia yani wazungu noma. Ombeni. Ombeni. Ninyi lazima muombe sana ndio Mungu. Mzungu aliniambia, akanambia hivi. Yaani mimi nawashangaa wa Afrika, mnaombaga sana. Nyie mnapoomba sisi ndio tunabarikiwa. Yaani maombi yenu yanatufanya sisi tubarikiwe. Wewe omba sana, kesha humu ndani, Baba katika jina la Yesu. Lenyewe ikifika saa ngapi? Saa 11 kama saa hizi. Chai ya jioni saa 11 ina karanga, ina biskuti na matunda. Ifika saa 2 yuko mezani. Na usiku wa manane anaamka kula. Alfajiri saa 12 chai inaletwa kitandani, inaitwa breakfast. Breakfast sio chai, ni ile ya kuondoa uchungu wa mate mdomoni. Wewe unakula mlo huu? Ni kweli sio kweli? Yaani ukila mchana imeisha. Ikifika jioni wanasema kukungubala. Kukungubala unajua nini? Unajirusha tu kwenye kitanda lenyewe, hata shuka hazijafuliwa. Ili mradi kuche. Ni ngumi. Sasa hivi kuna baridi, hakuna hata blanketi. Unauliza, unalala? Sasa, mimi nalala tu. Si kama mnyama. Tunakuwa kama wanyama wanyama vile. Nataka niwaambie hivi, sisi sio wanyama. Ingawa tuna nyama. Sisi ni mfano wa Mungu. Na ametupa akili ili tuishi maisha yanayompendeza yeye.
Ukilala mahali pazuri utakuwa na akili nzuri. Ukila chakula kizuri utakuwa na akili nzuri. Ukiwa na afya bora utaweza kumiliki uchumi wako. Ukiwa na afya bora utaweza kupambana na kutafuta mafanikio.